Tunapata huduma kwa wakati na tunawahi kurudi nyumbani.
Tanzania Bara inasherehekea miaka 63 ya uhuru kwa fahari kubwa, ikijivunia mafanikio makubwa katika sekta ya afya. Tanzania Bara imepanua huduma za afya na kujenga zahanati 1863, vituo vya afya 1214, hospitali za halmashauri 175, hospitali za rufaa za wilaya 180, hospitali za rufaa za mikoa 43, hospitali za rufaa za kanda 5, hospitali maalum 6 na hospitali ya taifa 1.
Tunapata huduma za dawa kwa wakati, watoto wakiugua, yani wanapata huduma nzuri.
Mtoto anaumwa mara moja tu unakimbia hapa, unakuja kutoa taarifa, anapata huduma.
Tanzania Bara imeongeza uwekezaji katika vifaa tiba. Kufikia Juni 2024, hospitali za umma zina MRI 13, CT scan 45, digital X-ray 227,005. Hivi sasa kila hospitali ya mkoa inatoa huduma ya CT scan. Upatikanaji wa dawa kwa sasa ni asilimia 83 kitaifa. Zaidi ya asilimia 85 ya wajawazito wanajifungua katika vituo vya afya. Katika miezi 6 ya kwanza ya mwaka huu 2024, jumla ya wajawazito 1,091,290 wamehudumiwa.
Ambulance kaja kanichukua kanileta hapa mishale ya saa 1, nikapasuliwa saa 3 usiku. Namshukuru Mungu kwa kunijalia, maana ilikuwa ni njia ya hatari sana katika maisha yangu pamoja na mtoto.
Tupo hospitali, watu ambao tuna changamoto ya kujifungua kawaida, mpaka tufike mjini ni mbali, zinatusaidia tunapata matibabu ya haraka, tunaepusha vifo vya watoto pamoja na mama.
Huduma za kibingwa kama upandikizaji figo, upasuaji wa moyo, upasuaji wa uti wa mgongo, upandikizaji wa uloto, upandikizaji wa nyonga bandia na matibabu ya saratani yanapatikana hapa nchini. Huduma hizi zimepunguza gharama za matibabu nje ya mipaka na kuvutia wagonjwa kutoka mataifa jirani. Kwa miezi 6 tu, wagonjwa 4251 kutoka nje ya nchi wametibiwa hapa nchini. Leo Tanzania ni kielelezo cha mafanikio Afrika Mashariki, kukiwa na vyumba maalum vya uangalizi wa watoto wachanga 184 vyenye huduma za kisasa. Hii ni miaka 63 ya uhuru. Hii ni miaka ya mafanikio Tanzania. Afya bora kwa maendeleo endelevu.